Nayo mpaka juu. Ilivyopigwa gia nyingine ile ndege wakati inaenda juu, nikajizungurusha chap, nikaenda kukaa kule mbele ya ndege, nikakaa hivi wap. Basi ndege kile kikukuruka, mie naye rubani, kile ikikukuruka rubani naye mpaka ndege ikaanguka.
Hey, kweli unanipenda kweli?
Mie nina mapenzi na nina mkakati mkubwa hapa, nataka nikajichore tatu. Najichora tatu humu pembeni pembeni, naandika Naima, humu naandika I love you, hapa naandika I believe me, yani maneno maneno ya mapenzi mapenzi tu, mahabati mahabati.
Eh? Mkojani. Mkojani ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa wanawake hawa ni watu wa ajabu sana. Eh? Yaani mwanamke huwa anaamini ya kuwa saizi ya chupa aliyoiona kwa Bakari basi inaweza kufanana na chupa atakayoiona kwa Jose. Ni watu wa ajabu sana na wanaroza paka.
Sawa sawa.
Eh? Na ukitaka kugundua kama wanawake hawa wanaroza ajabu, wewe fanya utafiti tu, utakuja kugundua. Yaani mwanamke anaweza akamuogopa mende na mjusi ambao hawana madhara yoyote kwake, lakini cha ajabu asiogope kushiriki mapenzi na mwanaume alomzidi umri.
Pumbavu. Nimekaa nasikiliza hapa nikajua unanitepeteshea, kumbe unaniletea maneno yako ya kipumbavu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yako ukistaajabu ya Tanzania hujayaona ya Uganda nahusiana na masuala ya uganga. Njoo hapo umekuta watu wanazungumza vitu vyao vya mapenzi. Pitia humo humo, unaanza kuniletea habari zako za ujinga ujinga. Hayo maneno yako sawa sawa dufu umeliingiza kanisani. Achana na mimi bwana, niache.
Huyu binti anavyoonekana ni mwanafunzi, na kitendo cha wewe kushiriki mapenzi na mwanafunzi miaka 30 na kuita.
Toka zako. Usikie bwana. Yule ni muongo, hana lolote, kaleta maneno yake hapa nikajua labda anaridumisha. Bwana, vipi tena mbona hata sijamaliza kuongea?
Mimi naenda nyumbani.
Kwa hiyo wewe umesikiliza yale maneno ya ujinga ujinga. Mimi bado nakupenda tu mtoto. Mbuga imejaa wanyama, unavutia watalii, fuso na turubai, lakini mzigo unaonekana. Katutu kakubulbul, uje kuniletea maneno yako sijui kaogopa mende, lakini mende inaweza kawa sungura. Ng'ombe wewe, maluni mkubwa, khayuni khabithi la amal.
Hakuna kitu kibaya ama kazi ngumu niliyoipata kuifanya kama ya safari hii. Ni kazi ngumu sana.
Hujafanya kazi ngumu kama niloifanya mie leo.
Kazi gani wewe umekutana nayo?
Unajua kuna vitu vingine vya kijinga bana, yaani ni upumbavu upumbavu. Kitendo alichonifanyia muungwana, nikimhadisia mtu yoyote atanionea huruma bwana.
Muungwana amefanyaje?
Muungwana bwana kanikutana na kidemu changu tayari nimeshakiyumbisha. Kitoto kimetulia kiko bulbul, nimekiongelesha maneno tia uongo, sijui nimedandia ndege, sijui miano, mtoto kakubali.
Ndio.
Kila ninachomwambia kale katoto kanacheka cheka tu. Nikaona jibawabu sasa hapa roji gani na fenikali, roji gani matauro yake hajachakaa sana, roji gani na ndala mpya nikiondoka nijiongeze niziibe. Ah, katokea muungwana.
Akafanyaje? Akafanyaje?
Kaja kampeperusha ndege wangu, anaanza kumwambia maneno, sio mwanafunzi, sio baba, sio mende, mtoto mwanangu kaondoka.
Safi. Wazungu wasema good. Safi. Safi sana.
Yaani safi, mimi kupeperushiwa ndege wangu nimetumia gharama kibao. Wewe unajua nina uchungu gani na muungwana sasa hivi? Ah, hivi unajua mimi nimeumia kiasi gani? Au unamsupport tu muungwana, hujui mimi nikimkuta muungwana nitamfanya kitu gani? Mimi nitakachomfanya ni kitu kibaya sana. Sasa tufanye kitu kimoja. Wewe jifanye wewe muungwana ili tuongee kwa vitendo. Mie maneno maneno sipendi, napenda action, au sio bwana? Alafu mie nibaki mkojani, simama uone nitakachomfanya. Simama uone nitakachomfanya. Haya, jifanye wewe sasa ndo muungwana, ongea hayo maneno kujifanya unanipeperushia ndege wangu.
Sasa nikwambie hivi bwana Mkojani, mimi sijawahi kupeperusha ndege, ila nimeshawahi kupeperusha bendera.
Bwana wewe unanijibu ujinga wakati umenikuta na demu wangu hata kuniambia pumbavu wewe.
Unanipiga, unanipiga, unanikaba, unanipiga, unanikaba, unanipiga, subiri, subiri.
Pumbavu. Kana na ujinga. Unanikaba ujinga nini?
Okota mawe nikupige, okota mawe.
Ya unafikiri ukiniambia niokote mawe naogopa mie?
Okota mawe nikupige. Okota mawe nikupige. Okota mawe.
Niko chukua hili kwanza.
Okota mawe. Okota mawe.
Nipige.
Hivi uzima kweli? Ili jiwe si ndo kupigia mwenyewe?
Sasa unanipigia nini ndugu yangu?
Wewe tatizo ni ndugu yangu.
Bwana, bwana Kitimbo samahani.
Mimi sio muungwana.
Bwana huyo muungwana kanichanganya leo. Muungwana kanichanganya kinuma. Bwana wewe samahani bwana mshikaji wangu. Bwana pole bwana.
Mkojani una matatizo.
Kumtumiza.
Kwani muungwana ilikuwaje?
Si kama hivyo nilivyokuambia mwanzo, muungwana kapeperusha demu wangu yule.
Twende kwenye alikasusi kwanza.
Twende bwana kweli bwana. Da. Kumtumiza sana.
Leo basi mwanangu, wahi kurudi eh?
Sawa mama, narudi sasa hivi, wala hata usijali.
Aya mwanangu, basi nenda wahi kurudi.
Sawa, baadaye.
Haya.
Ah, samahani sana dada yangu. Eh? Habari yako?
Salama.
Mimi nataka nikuulize swali moja dogo. Hivi huyu binti aliyetoka hapa sasa hivi niliyekuona wewe umesimama naye ni nani yako?
Ni mwanangu. Kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo lolote. Yule ni binti yako?
Ndiyo.
Kwanza mimi nashukuru sana kukufahamu dada yangu. Kama yule ni mwanao, basi mimi nakuagiza mwanao akirudi, naomba umwambie yeye ni sawasawa na baskeli, hata mara moja asijifananishe na kilikuu kubeba mizigo isiyo saizi yake, atavunjika nyonga.
Yaani muungwana, bora nilivyokuona. Muungwana, mimi nakuheshimu sana. Tena ile sana tu. Ila tabia ulionyesha leo mimi sijapendezwa nayo. Muungwana, leo tukio ulilofanya leo kumchapa mke wangu mimi bakola, mimi sijapendezwa nayo. Sasa mimi nataka unipe sababu za msingi zilizokufanya wewe umchape mke wangu mimi bakola.
Ndugu yangu, mimi sijamchapa mke wako viboko, mimi nimemchapa tabia.
Unasema nini wewe muungwana? Niachie mambo yako ya kipumbavu wewe. Kama ungekuwa umemchapa wewe tabia, mimi ningekufuata hapa. Mimi ningekuja kukuambia maneno haya. Wewe umemchapa mke wangu mimi, hujamchapa tabia. Afu usinione mimi sina akili. Umesikia muungwana? Mimi nimetoka nyumbani nimekufuata hapa na akili zangu timamu. Wewe umemchapa mke wangu mimi, hujamchapa tabia. Mimi tabia namjulia wapi? Ningekufuata kama ungekuwa umemchapa tabia. Na mke wangu mimi anaitwa Mariamu, sio tabia. Mbona unataka tuvurugane tena muungwana?
Yaani ndugu yangu, ama kweli kama una maarifa ya nyumbani, basi at least uwe na maarifa ya mtaani.
Usinitusi muungwana.
Wala mimi sikutusi, ila mimi nataka nikwambie kitu ambacho wewe ukifahamu. Mke wako sasa hivi amekuwa na marafiki wapya wawili. Rafiki wa kwanza anaitwa tabia mbaya, lakini rafiki wa pili anaitwa tabia nzuri. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, mke wako ameonekana kuwa mbaguzi. Yaani muda mwingi ameonekana yuko na tabia mbaya kuliko kuwa na tabia nzuri.
Una maana gani kuniambia maneno haya?
Sina maana tofauti na hiyo iliyokuwa katika kichwa chako. Na mimi nataka nikwambie tu ndugu yangu, inavyoonekana tabia aliyokuwa nayo mke wako inatokana na wewe kujifananisha na yeye.